Tawalla amrana wa ahsin khalasana wa fukka asrana. Allahumma khtimna bil baqiyati salihati amalana. Ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman wala tad'a fina shaqiyan wala mahruma. Allahumma awridna hawd nabiyyina وانفعنا بشفاعته واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. آمين آمين. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Ndugu waumini, nakuhusieni kama ambavyo mnastahiki mwanzo kabisa kuihusia nafsi yangu juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Katika darsa ndani ya khutba ya Ijumaa juu ya tafsiri ya Qur'ani katika sura Al-Kahfi, kutokana na umuhimu wa kulipa umuhimu tamko la Mtume kwamba watu wa umma wake waipitishe sura hii japokuwa wiki mara moja, imma Lailatul Jumaa au siku ya Ijumaa wenyewe. Tunaangalia yaliyomo ndani ya sura hii, kwa nini Mtume akamhimiza jambo hilo bidhati, kwamba sura kwa jina maalum, na akataja faida zake nyingi sana. Haya tunayoyazungumza ni mambo ambayo yamekuwa yakivuma katika vinywa vya Waarabu katika Manaswara na Mayahudi walio Waarabu. Baadaye tutakuja katika yale yaliyokuja ana kwa ana kwenye Qur'ani.
Yawezekana baadhi ya hayo yaliyozungumzwa na Waarabu katika Manaswara ndani yake kwenye Qur'an imetajwa, na inawezekana yakaachwa mengine kwa kuwa hayana ukweli mkubwa, au yameachwa kwa sababu nyingine mbalimbali, yaani kwamba haina umuhimu sana kutiwa mle. Katika mchujo ya mengi yamesemwa, lakini yamechujwa kwamba kidogo yanalingana katika ukweli wake haya ambayo tunakwenda nayo. Wa bainama huwa mashin, tumefika kwamba mmoja katika vijana wa pangoni katoka sasa baada ya kuzindikana, anatembea mjini, katumwa atafute chakula, njaa zinawauma, na kaambiwa ajifiche fiche asijulikane. Basi wakati anakwenda kwenda katika mji mle, samia almasiha, mara akasikia jina la Masihi Nabii Isa mwana wa Mariamu, yunada bihi, linaitwa jina hilo, fi kulli makanin, katika kila pahala limeenea kutangazwa. Kila anapokwenda habari ya Masihi, kila anapokwenda habari ya Masihi. Wahadatha nafsahu, akaanza kujizungumza nafsi yake huyu kijana. Waqala, akasema ajaban, hii ni ajabu sasa, katika mji huu anataja Masihi huu, hapa pahala hapataki Masihi hapa. Lima lam yadhbah Duqyanus haulai almu'minina, kwa nini huyu tulomkimbia sisi Duqyanus hakuwachinja bado watu hawa ambao ni waumini, wanazungumza habari ya mtume wa Mungu Nabii Isa? Na Duqyanus alikuwa hataki jambo hilo, ikawa anaizungumza nafsi yake. Wabakia hairan, akabaki ameemewa, dashan, na mshangao mkubwa kapigwa. Ala, waqala, lakini akasema kule pangoni tumelala sana sisi, rubbama akunu fi hulmi, labda mimi hapa ninajiona kama ninakwenda, kumbe niko katika njozi ninaota, isikuwa ninaota. Haielekei kwa pale kama hapa anatajwa Masihi na watu wakasalimika. Au la'alla hadhihi laysat madinatuna, huenda ikawa kijiji hichi sio mji wetu, labda nimetokeza katika mji mwingine, nimepotea huku, siko kwetu sisi huku. Fasala rajulan, akamuuliza mtu mmoja, masmu hadhihi almadina, jina la mji huu jina gani? Hapa panaitwaje hapa eh? Qala dhambi Afsus, huu ni mji wa Afsus. Akaona mji wa kwetu ndio. Wa fi akhiri matafihi, katika mwisho wa mzunguko wake mjini mle, taqaddama ila rajulin, alifika kwa mtu mmoja, faatahu, akampa wariqan, ile fedha aliyokuja nayo, liyashtari bihi taamahu, ili anampa kwamba ananunua sasa chakula. Fadahisha rajulu, akapigwa na mshangao yule mtu aliyopokea fedha, min nawi hadha nukudi, katika aina gani ya pesa hii, alladhi, pesa ambayo lam yarahu min qablu, kwa yeye hajapata kuiona, kwake ni ngeni kabisa. Mtu aina gani? Mbona hivi kijana huyu? Wa akhadha yukallibuhu, akawa anaigeuza geuza, anaipindua pindua ile fedha. Wa yu'tihi ila jiranihi, na anawapa jirani zake, jamani, hebu huyu mtu kidogo ana akili, isikuwa vijana wenyewe hawa wezi wa mitaani, kanipa pesa hii ya uongo uongo hii, hebu tazameni, mbona hana wasiwasi hapa alipo, kaka anangojea, hakujificha, kaja hivi hivi wazi wazi, hebu tazameni hii. Wahum yaajabuna, wote wakawa na staajabu minhu, kutokana na fedha hiyo. Wayakuluna lahu, mwisho anamwambia kijana, ahadha min kanzi, ye kijana, hii ni khazina nini, atharta alaihi, ambayo umeigundua pahala wewe. Sasa sema kweli yako, tutakupa msaada sisi, tupeleke kwenye kasiki kule tukaone mambo yalivyo. Hii ni fedha kweli, lakini sio sasa hivi. Fa inna hadhihi darahima, kwa sababu dirham hii min ahdi Duqyanus, ilikuwa ikitumika kwa zama za Duqyanus huko nyuma, kabla ya miaka 309 nyuma kuna kutoka huko, karne tatu zimepita nyuma huko. Huyo mwingine sasa hivi. Waqad madat alaihi hikbatun tawila, na zimepita juu yake Duqyanus zama muda mrefu. Thumma akhadhuhu, kisha wakamwona kijana tumpeleke kwa watu wenye maarifa, wakamchukua wakaduhu, wakamuongoza moja kwa moja ila hakima al-Madina, kwa Kwenye mahakimu wawili wa mji ule wamewekwa kama masheha hivi. Fadhanna, yule kijana akaona basi mambo shaharibika, akadhani katika moyo wake, fi badi al-amri, katika mwanzo wa jambo, annahum sayakuhu, kwamba hawa sasa wanamchunga chunga, wanampeleka ila Dukianus, kwa yule Dukianus ndiye akauawe. Ile kuna mbia ile muda wake umepita miaka 300 na hivi na hivi, wanamdanganya nipate kukubali tumie. Sasa wanampeleka nkanyongwe. Walakin lamma arafa annahu, lakini alipotambua ya kwamba lam yu'ta bihi ilaihi, hakupelekwa Dukianus, kumbe watu wengine, zala anhu alkarbu, pale ikamuondokea ule msukosuko aliokuwa nao. Wahaffat wajaffat madami'ahu, na akayakausha au yakakauka madami'ahu, machozi yake, maana alikuwa akilia. Thumma sa'alahu hakiman, kisha hakimu mmoja katika wale wawili akamuuliza hakimu Madina, au wote wawili, wahuma, na mahakimu hawa wametajwa katika hivyo visa vya Waarabu wa Kinasara na Mayahudi, wakijulikana mmoja Oriosun na mwingine Pantoyusu. Wakamwambia, aina alkanzu alladhi wajadta ya fata, hebu tuambie wapi ilipo khazina uliyoiokota kijana. Wewe umekota khazina wewe, hebu tuelekeze wapi khazina hii ilipo. Wa baada hiwarun, na baada ya majibizano, bainahu wa bainahuma, kati yake kijana huyu na kati ya mahakimu wale wawili, dhakara lahuma, ikabidi awatajie sasa, maana hofu ilimuondoka. Kaona hawa wamenibana kwamba lazima iko khazina. Akamsikilizeni bwana, akawatajia wao khabara alfityati, habari ya vijana wa Dukianus na hali aliyokuwa nayo Dukianus huko nyuma. Wa anna hadithahum, na kwamba masimulizi yao kana amsi, yeye anasema kwamba ilikuwa jana. Nyinyi mnaniambia miaka 300, mimi naona kwamba jana, sisi tumeondoka jana mjini, nyinyi mnaniambia miaka 300 vipi? Wa in kana ladaikuma raibun, akamwambia kama mna shaka ninakwambieni kwamba labda mimi nishakuwa na kichaa, kwamba labda ni mtu ambaye sio kawaida. Wa in kana lakuma raibun min amri, kama mnafanya shaka jambo langu, faha huwa dhal kafi, twendeni nikakupelekeni liliko pango. Fadhhaba ma'i, twendeni pamoja nami, litaraya, ili mkaone kwa macho yenu, sidqa ma akulu, ukweli wa mambo ambayo ninakwambieni. Fasara ma'ahu, mahakimu wale kaamua kwenda pamoja naye, hatta wasala ila babil kafi, mpaka akafika kwenye mlango wa pango. Wataqaddamahuma, kijana akawatangulia, kaambia subirini, nakwenda nani mimi. Wataqaddamahuma tamlikhan, kijana kwa jina Tamlikh akawatangulia. Fa akhbarahuma bilhadithi, akawapa habari mahakimu wawili wale, mazungumzo kullihi yote kabisa. Fadakhalahum alajabu, mahakimu wale kawaingia ajabu, hina alima, wakati walipojua, annahum namu, kwamba kuna binadamu wamelala 9 300 sana, kwa muda wa miaka 309, wa annahum aiqadhu, na kwamba baada ya muda huo wameamka, liyakunu ayatan linnasi, hii bila shaka ipate kuwa ni dalili kwa watu wote, waone waamini kwamba Mwenyezi Mungu ni muweza wa kuwafufua watu baada ya kuwafisha. Thumma dakhala Oriusun faraa tabutan, kisha mmoja katika viongozi wale Orius akaingia ndani ya pango. Faraa tabutan, akaliona sanduku min nuhasin la shaba makhtuman bikhatamin, limezibwa kwa muhuri ambao, kwa sili ambayo ni ngumu kuifungua mtu. Wa bidakhilihi lawhan, lakini wao wakaifungua na ndani yake mna mbao mbili, maktubun alaihima, imeandikwa juu yao qissata haulai, kisa cha watu hawa, alfitya wa kaifa harabu, na vipi walikimbia, min Dukianus, kumkimbia Dukianus, hirsan ala aqidatihim, kwa ajili ya pupa ya kuhifadhi itikadi yao isiharibike, wa dinihim, na kuhifadhi dini yao isivunjike. Fasudda alaihim bilhijara, basi pakazibwa kwa vijana hawa jiwe kwenye pango. Walamma raa Arius, huyu Arius alipoyaona haya, waman maahu, na wale walio pamoja naye, hadha alqasasa, waliposudia mkasa huu wakausoma, kharru lillahi sujadan, waliporomoka pale pale kusujudu, wakaona Mwenyezi Mungu mkubwa. Hili jambo alikuachilia Baada ya kusoma habari ya vijana wale na Dukianusi alivyokuwa, basi pale pale hawa jamaa kharru lillahi sujadan, waliporomoka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kusujudu. Wa arsalu baridan, na wakapeleka habari kwa njia ya posta za wakati huo, ila malikihim, kumpelekea mfalme wao ambaye yuko mbali kidogo. Wakamwambia anajil wahdhur, fanya haraka bwana mkubwa, uhudhurie, litara ayat Allahi, uje uangalie muujiza wa Mwenyezi Mungu, fi amri fityatin, kuhusu jambo la vijana, bu'ithu, walioamshwa walioinuliwa, baada annamu 300 sana, baada ya kulala usingizi wa miaka 300. Thumma sara almaliku, kisha akenda mfalme huyo, wa maahu rakbun, na pamoja naye akaongozana na msafara, min hashiyatihi, katika watu wa majlisi yake ya kifalme, wa ahli madinatihi, na wengine ni watu wa mji wake. Kawaambia twendeni jamani, kuna muujiza huko umeambiwa. Hatta atau madinata Afsusu, mpaka wakafika katika mji wa Afsusu. Wakana yauma mashhuda, na hii ilikuwa ni siku ya kushuhudiwa. Wa hina raa alfityata, mfalme alipowaona vijana na yeye vile vile hakuweza kustahamili, kharra, aliporomoka, sajidan lillahi, kumsujudia Mwenyezi Mungu, sio vijana wale, Mwenyezi Mungu aliwaamsha baada ya usingizi wa 300. Thumma atanakahum, kisha akawakumbatia vijana wote wale mmoja mmoja. Wabaka, akalia sana mfalme. Wahum la yazaluna, na wale vijana kwenye ndimi zao wakawa hawajaacha, yusabihuna, wamo kumsabihi Mwenyezi Mungu katika yote iliyotokezea pale, wao ndimi zao ilikuwa subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Thumma qala alfitya lahu, kisha akasema vijana kumwambia mfalme, ayuha almaliku, ayuha almaliku, ewe mfalme, nastaudiaka, tunakuweka wewe ni amana. Allah, tunamwachia Mwenyezi Mungu amana kulinde wewe, tunampa Mwenyezi Mungu amana, amana yenyewe ni wewe. Wanuidhaka, na tunakutakia ulinzi mfalme, wewe bora sana. Hatukudhani sisi kama tukiamka tutakutana na ulimwengu uliochenji kama hivi. Sisi tulipokimbia palikuwa pakaliki nchini hapa. Wanuidhaka min sharri linsi, na tunakutakia ulinzi kutokana na shari ya binadamu, waljinni, na majini. Thumma raja'u, kisha baada ya maneno haya vijana wale wakarejea tena ila madaji'ihim, kwenye malalo yao. Wakubidat arwahuhum, pale pale kwa pamoja zikachukuliwa roho zao, sasa wakafa moja kwa moja. Baada ya kumwambia mfalme, ile mfalme, tunakuweka wewe amana kwa Mwenyezi Mungu na tunakuombea ulinzi kutokana na shari zote za binadamu na majini. Wakarejea kulala, na walipolala pale kwa kifo moja kwa moja. Fa amara almaliku, ilikuwa ni kiasi ya kuja Mwenyezi Mungu kuwagundulisha tu wagundulikane, Mwenyezi Mungu apate kuonyesha muujiza wake. Fa amara almaliku, akatoa amri mfalme, an yuj'ala kullu minhum, atiwe kila mmoja miongoni mwa vijana wale, fi tabutin min dhahabin, ndani ya sanduku la dhahabu. Ndivyo wanavyozikana Manasara, ndivyo wanavyozikana Mayahudi. Wao wanamheshimu maiti kwa kumtia kwenye sanduku la gharama. Akaagizia sanduku lisiwe la mbao tu, liwe la dhahabu tupu, dhahabu. Sote mchezo hawa. Wahina janna lailu, lakini wakati usiku ulipoingia, wanama, akalala mfalme usingizi, raahum fi manamihi, ilibidi awaone vijana wale usingizini. Maana kalala na fikra ile ile. Na mtu aghlabu akilala na jambo zito lilomtokezea usingizini la kuja lile lile. Interest yake mtu ikiwa ni futboli, basi wallahi usingizini anajiona anakata chenga watu na anatia magoli. Ikiwa mapenzi yake makubwa, yeye si mchezaji, mtazamaji tu, basi usingizini inakuja mechi ya timu yake inafunga au inafungwa, na yuko taabani usingizini, anaweseka na kupiga makelele na kulia kwa kwikwi, na watu watamuuliza, bwana mbona hivyo wewe? Ilikuwa mechi kubwa sana, basi niachieni kama nilivyo mimi, nilikuwa niko mbali kabisa. Na mwingine ilikuwa interest yake ni dini, ni ibada, ni Qur'ani. Wallahi anaisoma sura usingizini huku anaitambua niko sura gani, niko aya gani. Akizinduka na ghafla anajijua nilikuwa nikisoma sura gani sasa hivi. Na wakati mwingine anajiona anasalisha, wakati mwingine anajiona anasalishwa, alimradi yuko hivyo, kwa sababu ndani ya moyo wake ndio mambo yaliyojaa hayo.
Huyu mfalme jambo lilojaa moyoni lilikuwa mkasa huu aliouona huu. Ha! Miaka 300 halafu viumbe kaamshwa. Na kwa nini ikawa mimi mfalme wenyewe ndio nikutane nao? Kwa nini Mwenyezi Mungu akanikutanisha nao mimi wale? Dukianisha takuwa huwa mimi nimekuwa nimekutana nao hai hawa. Oh. Basi usingizini akawaona, na wakati katoa amri mchana wake kwamba watiwe katika masanduku ya dhahabu. Yakuluna lahu, vijana usingizini wanamwambia, na arwahu hizi bwana junudu mujannada, roho ni majeshi katika majeshi ya Mwenyezi Mungu. Haya mambo yake ya ajabu kabisa. Ukiona unazungumza na maiti na kwambia maneno maakuli yanaingia akilini, yachukue kama yalivyo maneno. Na kama ni utumishi amekutuma kwao, nenda kwao kaseme hivyo. Huenda akawa yumo kwenye mzigo mkubwa, yumo kwenye pahala pagiza, yumo kwenye mahabus, amewekwa pahala haingii peponi, hapumziki ila deni lilipwe. Kama kakutuma basi nenda. Kawaambia watu wake. Vijana wamemjia mfalme, wao washakufa, mfalme yuhai akiwa usingizini, akawaambia, wakamwambia utrukna kama kunna fil kahfi, bwana mkubwa, ila hilo masanduku ya dhahabu hayatufai, tuache kama tulivyo katika pango, usitutie kwenye sanduku lolote lile. Sisi na ardhi, na ardhi na sisi, na namu ala turabi, tutalala juu ya mchanga sisi, hata yauma alba'thi, sisi mpaka tufufuliwe, kaburi letu ni pango hili. Kutiwa mu'min katika kitu zaidi ya kaburi, zaidi ya mchanga, ni kitu ambacho huenda kikamuadhibu mtu kama anajua na hakusema kitu. Hawa wamekuja usingizini kwa mtu. Masahaba kama Saad ibn Abi Waqas na Abu Musa al-Ash'ari, kila mmoja katika hawa anasema mimi nikifa maiti yangu nifanyeni kama mtume alifanyiwa. Saad ibn Abi Waqas anasema mimi nichimbulieni mwana wa ndani, na baada ya mwana wa ndani nipangieni matofali ya udongo tu, ufanyeni udongo kama tofali hivi, baada ya mwili wangu na udongo tu, msiweke chenginecho pale kati yangu mimi na udongo, msiweke, mtaniadhibu, naacheni mimi na ardhi tu. Abu Musa al-Ash'ari anasema nikifa mimi najitenga mbali na kila muombolezaji, ikiwa mwanamke au mwanamume, kwa kunyoa nywele, kwa kutena nguo na kutoa maneno, najitenga mbali. Na halafu msijalie chochote cha kuzingia baina yangu mwili wangu na mchanga, msiweke majani, msiweke ubao, msiweke chochote, naacheni mimi na udongo tu, kama sunia bi rasulillahi, kama yalifanywa hayo kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, na mimi nafanya vile vile. Ashabul Kahfi nao vile vile anamwambia mfalme, waacha kutumia dhahabu, tutapata taabu mbele ya Mwenyezi Mungu sisi. Huko tunakwenda si dhahabu, hapana, tutapewa huko peponi, lakini kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu tukitumbukizwa katika fahari, hatupendelei hilo. Tunataka twende wanyonge dhalili kwa Mola wetu, hasa huenda akatuonea huruma kwa huo unyonge. Wacha katika dhahabu huko, dhahabu huko, mambo ya luxury, Mercedes Benz, sijui suti gani, hakuna suti huko. Ikiwa ni mja mwema atazipata huko baadaye, atavikwa sundus na istabrak. Lakini twende kwa Mola wetu tukiwa dhalili, bafta yatosha, hivi hivi tu. Hatta yaum al-ba'th. Fa amara al-maliku, akaamrisha mfalme, an yudha'u fi tabutin min siyajin min sajin, akaamrisha basi, nilisema jana kwamba watu katika dhahabu, basi nimeona mambo makubwa usingizini, mtawazika katika sanduku la mbao tu badala yake. Wa alla yadkhula alaihim ahadun, na kwamba asiingie tena kwenye pango hili mtu yoyote baada dhalika, baada ya hapo. Wa an yubna ala babil kafi. Kosa jingine walifanya ni kwamba kaamrisha mfalme bila kujua, bila ilmu, pajengwe katika mlango wa pango hili masjidun, uwekwe msikiti hapa sasa, yusalli fihi nasu, iwe watu hapa wanakuja wakiswali. Wajaala lahum dhalika alyawma idan adhiman, akaweka katika siku yake hiyo sikukuu kubwa. Dhalika huwa alqasasu, lakini hivi ndivyo visa alladhi, visa ambavyo jaalahu nasara, napenda ieleweke hivyo, wamevifanya manasara visa hivi dalilan ala alba'thi, kuwa ni hoja kubwa juu ya ufufuo. Mwenyezi Mungu atafufua. Habari hizi wamezieleza wao, habari hizi zimetoka katika vitabu vyao.
Kama kuna mufasiri yote wa Kiarabu wa Kiislamu kwenye Qur'ani anaeleza visa hivi, amevichukua kwao. Wao wameweka hii ni dalila ala al-ba'thi, dalili kubwa juu ya kufufuliwa viumbe. Amma al-Qur'anu, ama Qur'ani al-Karim kwa upande wake, fa innahu yaqulu, Qur'ani nasema, inna ayati, dalili zangu mimi, ala al-ba'thi, juu ya watu kufufuliwa viumbe, wa i'adatul arwahi, na roho kurejeshwa za viwiliwili, baada al-mauti, baada ya mauti, laysat maksuratan ala hadha al-qasas, hazikuwa zimefupishika jambo hilo kwa visa kama hivi, wahdahu, peke yake. Fa ayati alaihi, dalili zangu mimi juu ya mambo hayo, la tuaddu, hazihesabiwi, wala tuhsa, wala hazihifadhiwi, nyingi mno. Faqra'u, basi Waislamu someni sahaifa hadha alwujudi, sahifa za Qur'ani hii au ulimwengu huu utizameni. Wala taksuru amrakum, na wala msifupishe jambo lenu la hoja na dalili, ala sahaifi ahli alkafi, juu ya sahifa za watu wa pangoni, hazikutosheni hizo. Waraqimi, na habari ya ile lauhi iliyoandikwa mambo yao. Waj'alu andharakum, yatupeni macho yenu na mtazamo wenu, tattajihu ila ma hawahu alkafu, tattajihu ila ma hawahu alkaunu, katika mambo ambayo ulimwengu umeyazunguka. La ila ma kutiba fil qasasi, sio katika mambo ambayo yameandikwa kwenye visa mbalimbali, mengine ni kweli, mengine uongo. Wal hikayati, na hikaya. Wa in kana fiha ad-dalailu wal ayati, japokuwa ndani yake mna dalili na hoja kidogo zimo, lakini hapa sipo hapa. Muislam leo atosheke na Qur'ani itapomwambia sasa. Hii tumeileta kwa ajili ya kupata angalau kuna nini kimetokezea, nini kinasemwa. Tukenda kwenye zile aya, itakuwa mtu akili yake inasafiri kwenda hapa na hapa na hapa, lakini humu mmechukuliwa katika Waarabu wa Kiyahudi na Kinasara, na wao walieleza hili kwa sababu waliona ni hoja kubwa kwa Mwenyezi Mungu atafufua kwa hoja hii. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Am hasibta anna ashabal kahfi warraqim kanu min ayatina 'ajaba إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، Sasa tunakwenda sasa kuondokea kwenye aya nambari 9 ambapo tulifika tafsiri ya Sura Kahfi, tunakwenda mbele sasa baada ya kupata hadithi hiyo au kisa hicho. Am hasibita, au ndio unadhani Muhammad, baada ya kujiwa na Makoreshi waliotumwa na Mayahudi wakuulize mambo haya, au ndio unadhani katika nafsi yako Muhammad, anna ashaba al-kahfi warraqimi, ya kwamba watu wa pangoni na ile raqim, raqim ni lawh, Iliyoandikwa habari zao, iliyotiwa katika tabuti min nuhasin, iliyogunduliwa. Unadhani kwamba kanu min ayatina ajaba? Wao walikuwa ni katika dalili zetu kubwa sana za mastaajabu. Ukitaka kujua yani Mwenyezi Mungu kuwa atafufua au hafufui, wafikiri ndio hii tu? Hapana, dalili ziko nyingi sana, lakini kwa kuwa wao wametaka dalili wape, na wameahidi kwamba watakuamini, na Quraysh wameambia kama atajibu hivyo yeye mtume wa kweli. Kama itakuwa ni hivyo, basi tumeweka jambo hili tunakupa. Idh awal fityatu ila al-kahfi, kumbuka habari hii pale walipoelekea vijana, hawakuwa na mtu mzima ndani yake, mlikuwa na vijana, na siku zote vijana ndio vijana, akili zao zachemka, watu wazima hubaki na itikadi zao, lakini vijana wakawa mazal, kijana kaitambua haki, basi huna la kumwambia, harudi nyuma. Siku zote haki mzima ndani yake, mlikuwa na vijana, na siku zote vijana ndio vijana, akili zao zachemka, watu wazima hubaki na itikadi zao, lakini vijana wakawa mazal, kijana kaitambua haki, basi huna la kumwambia, harudi nyuma. Siku zote haki imetambuliwa na vijana katika ulimwengu na dunia nzima, si makafiri si nani, wanawatumia vijana kama ni silaha kubwa ya kuleta maendeleo katika miji yao, katika nchi zao. Utaona imewekwa kawaida ya kustaafishwa kazi watu wakifika umri ambao sasa chakuwa mtu hawezi tena, anambaka upande sasa, mpishe mtoto mdogo, mpishe mwana harakati atakayeweza kuyaendea mambo haya. Wewe sasa basi pumzika sasa. Vijana ndio vijana, na hata kwa Mwenyezi Mungu vile vile vijana imekuwa ni kitu ambacho anakizungumza mara nyingi kwenye Qur'an. Fama amana li Musa illa dhurriya, hata Nabii Musa hakumwamini ila vizazi, vijana wadogo kabisa, min ali Firaun, katika watu wa Firaun. Na ashabul kahfi walikuwa ni fitia, ni vijana. Innahum idh awal fityatu ila al-kahfi faqalu, kumbuka pale walipoelekea vijana kwenye pango, wakasema sasa wamekwenda kule hawakumsahau Mwenyezi Mungu, huku tunakwenda kizani, huku tunakwenda sisi hatujui tutapona au vipi, na kukimbia kwetu kote, lakini Mwenyezi Mungu kama utatuacha mkono wewe basi hakuna faida yote. Rabbana, wakasema Mola wetu, atina min ladunka rahmatan, tupe sisi kutoka kwako wewe rehma, au turahisishie katika jambo letu hili la kutaka kulinda itikadi zetu vifuani, la kutaka kulinda dini yetu tulionayo, turahisishie, tupe wepesi. Atina min ladunka idh qalu innahum fityatun amanu biha idh awal fityatu lkafi faqalu rabbana atina min ladunka rahmatan, tupe sisi kutokana na wewe rehma, wa hayyi lana, na ututengenezee sisi min amrina rashada, kutokana na jambo letu hili tutengenezee uongofu wake, tupe kuongoka na jambo hili, tusirudi nyuma, tusitereke, tusiwe waongo, na halafu tusije tukatia katika nafsi zetu kwamba watu waje waone, watu waje wasome habari zetu, itakuwa tumeharibu kila kitu, itakuwa ria, maonyesho. Tupe sisi uongofu wa kweli kweli katika jambo hili. Fadarabna ala adhanihim, Mwenyezi Mungu alijibu dua yao pale pale. Hatua aliyoifanya Mwenyezi Mungu ni kuwaondolea hofu, maana kama angeweka macho pale pengine ingekuwa mambo yangeharibika. Fadarabna ala adhanihim, basi tukaziba juu ya usikizi wao, kwenye masikio yao, fil kahfi, ndani ya pango mle, tukawalaza sinina adada, kwa idadi ya miaka mingi, nayo ni 309 kama itavyotajwa mbele huko kwenye Qur'an. Fadarabna ala adhanihim fil kahfi sinina adada thumma ba'athnahum, kisha tukawainua tukawaamsha. Thumma ba'athnahum lina'lama, tuliwaamsha kwa jambo moja tu. Ingelikuwa tayari tushawazika, tushaondolesha duniani basi, lakini kulikuwa na haja ya kuwatambulisha, kulikuwa na haja ya kuwagundulisha. Thumma ba'athnahum lina'lama, ili tupate kutambulisha watu wajue. Mwenyezi Mungu anajua, lakini ili tupate kuwatambulisha watu wajue. Ayul hizbaini, yupi katika makundi yatakayoshindana na jambo hili? Ayul hizbaini ahsa, yupi katika watu wawili watakaoshindana atakuwa amehifadhi zaidi? Bima labithu, kwa muda gani walikaa watu pangoni, amadan, kwa muda waliokaa. Nahnu naqusu alaika nabaahum bilhaqi, Na sisi tutakueleza Muhammadi juu yako na umati wako habari yao kwa haki tupu, usitie tena baadaye ukitoa, usende ukirudi. Tunakupa sasa habari za kweli, zile za Waarabu ziweke pande sasa, Wakinasara na Wakiyahudi ziweke upande. Tunachokupa sisi ndo madhubuti, na usende kuuliza popote kuhusu habari hii. Tosheka, tunakupa sisi. Nahnu nakusu alaika nabaahum bilhaqi, sisi twasimulia sasa juu yako habari yao kwa ukweli mtupu. Innahum fityatun, tunakueleza kwamba hao ni vijana kweli kabisa. Amanu bi rabbihim, waliomwamini Mola wao imani ya kweli. Wazidnahum huda, na sisi tukawazidishia uongofu. Sheti mja kwanza aamini japo kidogo, uongofu Mwenyezi Mungu anauzidisha. Walladhina amanu, na wale ambao wameamini, zadahum hudan, Mwenyezi Mungu huwazidishia uongofu. Wa atahum taqwahum, na akawapa zaidi uchamungu wao. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyofanya. Anataka mja kidogo tu amuonyeshe kwamba yeye kaelekea kwake, basi tayari Mwenyezi Mungu humpokea na akamzidishia uongofu zaidi. Lakini kwanza sheti chimbuke kutoka kwake yeye. Anataka kuongolewa ataongolewa, hataki nuwallihi ma tawalla, tutamuelekeza kule ambapo kaelekea yeye mwenyewe. Innahum fityatun, hakika hao walikuwa ni vijana, amanu bi rabbihim, waliomwamini Mola wao imani khalis. Wazidnahum huda, na tukawazidishia uongofu. Warabatna ala qulubihim, na tukaweka nguvu juu ya nyoyo zao, tukaweka kitu madhubuti kabisa, tukapiga muhuri wa imani. Idh qamu faqalu, kumbuka waliposema kumjibu Dukianus ana kwa ana, alipolazimisha kwamba mimi naondoka kwanza kidogo, nikirejea mshaacha itikadi yenu hii, mnaabudia ninavyotaka mimi hapa. Walimwambia kinaga ubaga, faqalu, wakamwambia rabbuna, sisi kwa hilo tufanye, Mola wetu sisi, rabbu samawati wal ardi, ni Mola mlezi wa mbinguni na ardhini. Lan nad'uwa min dunihi ilahan, katu hatutomwabudia mola mwingine asiyekuwa yeye. Lan nad'uwa min dunihi ilahan. Na wasomaji wa sura hapa katika wau hii iwe lan nad'uwa bas, na si lan nad'uwa, ingawa iko alifu ile pale mbele, alifu ile iliyoko pale haivutwi, na katika baadhi ya misahafu imetiwa sukuni juu yake kuonesha kwamba hii ni negative. Usiichukue kwamba ni alifu ya mada, si mada. Usiseme lan nad'uwa, hapana, gusa wau uondoke, ukivuta makosa. Lan nad'uwa min dunihi ilahan, hatutoabudia sisi kinyume na yeye Mungu yoyote. Laqad qulna, kwa hakika itakuwa tumesema na kufanya, idhan, kama tutafanya hivyo, shatata, jambo ambalo liko mbali na haki, itakuwa tumemzulia Mwenyezi Mungu uongo. Laqad qulna idhan, itakuwa sisi tumesema au tumefanya, kama tutafanya hivyo, kuabudia chengine hasa kwa Mwenyezi Mungu, tukichukua karatasi tukatengeneza milangoni, tukaitakidi kwamba nguvu za ulinzi ziko hapa, riziki iko hapa, itakuwa sisi laqad qulna idhan shatata. Kama tutaweka chetezo tutie na ubani tuanze kuzungumza pale na majini, laqad qulna idhan shatata, itakuwa sisi tumesema na kufanya jambo ambalo liko mbali na haki. Kama tutatoka mguu mosi mguu pili, twende kwenye miti mizimu, tukaanze kuweka nadhiri kule, tukaanze kujitisha kule, tuweke nadhiri kule, tuseme tuombe, laqad qulna idhan shatata. Kama tutavaa mahirizi katika miili yetu na tukaitakidi nguvu yote iko hapo, laqad qulna idhan shatata, tumesema na kufanya kama ni hivyo mambo ya uongo yaliyo mbali na haki. Yoyote tukimuitakidi tukamtegemea na hata tukamtii asio kwa Mwenyezi Mungu, laqad qulna idhan shatata. Haulai, hao ni watu ambao watu wazima, kaumuna ni watu wetu, watu wakatayo, wengine wazee wetu. Ittakhadhu min dunihi aliha, wao wako tayari wamechukua asiye kwa Mwenyezi Mungu, wamefanya kuwa ni waungu. Sisi tunataka watuondoe juani, watuweke kivulini, watupe hoja, watupe hoja kwamba hao ni waungu katika sifa ambazo zinamfanya Mwenyezi Mungu awe peke yake, la ilaha illallah. Watupe, hatuna makubwa, watuondoshe katika uovu, watuweke katika tauhidi. Haulai qaumuna ittakhadhu min dunihi aliha laula yatuna alaihim, kwa nini hawawezi kuleta juu ya waungu hao bisultani bayinin, hoja iliyo wazi kwamba wao wanafaa kuabudiwa. Laula yatuna alaihim bisultani bayinin.
Na kama hakuweza kwa hoja yoyote, faman adlamu mimman iftara ala Allahi kadhiba, nani basi dhalim zaidi kuliko yule aliyemzulia Mwenyezi Mungu uongo akamwekea mwenziwe wa kuabudiwa wakati hana mwenziwe. Faman adlam, nani dhalim zaidi mimman iftara ala Allahi kadhiba. Inshallah katika darasa itakayokuja tutaondokea kwenye aya wa idh i'tazaltumuhum. Sasa tumefika faman adlam mimman iftara ala Allahi kadhiba. Jaribu, jitahidi kwenda nayo sambamba. Kuna wanawake, msishinde na wanawake. Kuna wanawake, mwanamke mmoja anasema akhadhtu qaf wal Qur'an al-Majid min fami rasulillahi ala al-minbari, nimeipokea sura Qaf mimi sikutaka kwenye juzuu wala karatasi chochote kile. Mtume akipanda kwenye membari akiitumia Qaf wal Qur'an al-Majid juu ya membari anahutubu. Kuna mwanamke akihifadhi pale pale sura yake nzima, kwa kuwa ni kila mara kila mara kika nyumbani anajitahidi kujikumbusha. Kwa hivyo jaribu kwenda nayo, haina ugumu wote. Madhal wiki unapokea aya chache tu, wiki nzima aya chache tu unaweza kuistoa kifuani, na utakuja kuona wakati itafanya kazi hii Qur'an ndani ya kifua chako, utaona muujiza wake hapa duniani, na utaona baada ya kufumba macho kaburini, utaona itafanya nini Qur'an. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma ارزقنا حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم أغننا بالفقر إليك ولا تفقرنا بالاستغناء عنك. يا رب يا ستار العيوب استر عيوبنا. يا رب يا غفار الذنوب اغفر ذنوبنا. يا رب يا مفرج الكروب فرج كروبنا. يا رب يا علام الغيوب اكفنا شر ما أهمنا وغمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وزدنا ولا تنقصنا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وكن لنا ولا تكن علينا، وارفعنا ولا تضعنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. فنسألك اللهم علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء، ونعوذ بك من علم لا ينفع، ومن قلب لا يخشع، ومن دعاء لا يسمع، ومن نفس لا تشبع، ومن عين لا تدمع، ومن ذنب لا يغفر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أحسن عاقبتنا في أمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة برحمتك يا أرحم الراحمين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث ومن عذابك نستجير. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك وأغننا بفضلك عمن سواك. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا. اللهم ارزقنا الحلال وبارك لنا فيه، وباعد بيننا وبين الحرام كما باعدت بين المشرق والمغرب. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، واقسم لنا من طاعتك ما تبلغنا به جنتك، واقسم لنا من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأرواحنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، اللهم اجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم رب الناس أنت مذهب البأس، يا رب أذهب البأس واشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاؤك. نسألك اللهم شفاء لا يغادر سقما. اللهم اشف مرضانا وارحم موتانا وبلغنا مما يرضيك آمالنا. اللهم اشف مرضى المسلمين، اللهم اشف كل مريض وارحم كل ميت برحمتك يا أرحم الراحمين. Tulimwombea katika wiki iliyopita dua kijana Yunus mdogo wake na Murtaza, Bado hali ingali mbaya sana, yani toka wiki ile mpaka leo mgonjwa yuko kwenye koma mpaka sasa hivi. Tunamwombea tena Mwenyezi Mungu vile vile atumie nguvu zake na muujiza yake na uwezo alionao kumuinua. Hata imebidi ndugu yake Salimu amfuatie Murtaza kule kumsaidia kwa lolote ambalo tutokezea sasa hivi, lolote. Mgonjwa katiwa damu, watu wakapata tamaa kidogo, lakini yuko kwenye koma wiki nzima kuanzia Jumaa ile mpaka Jumaa leo mpaka dakika hii. Kwa hivyo huyo ni albais, mwenye hali mbaya sana. Mwenyezi Mungu inshallah atamuinua kwa uwezo wake alionao, na kila aliye mgonjwa Mwenyezi Mungu atamponesha, na kila mwenye kuuguliwa Mwenyezi Mungu atamsaidia mgonjwa wake apone. Birahmatika ya arhamar rahimin, wa salli allahumma ala abdika rasulika an-nabiyil ummi wa ala alihi wa